Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wasikilizaji na wafuatiliaji wa Oratorio Kanosa Media, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa, tunapoalikwa kuwa watu wa imani, matumaini na utayari. Yesu Kristo anatualika kwa kusema, mahali palipo na hazina yako ndipo moyo wako ulipo pia. Hii ni changamoto kwa kila mmoja wetu kutafakari. Je, tunajiwekea hazina mbinguni au duniani? Tunakumbushwa kuwa Bwana wetu anakuja wakati tusioutarajia. Tujiandae kila siku kwa sala, matendo ya huruma, upendo na uaminifu. Tafakari ya leo itatusaidia kujiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kwa matumaini makuu, huku tukidumu na kuishi katika upendo ule aliojitoa kwa ajili yetu kwa kufa msalabani. Tafakari hii italetwa kwenu na Padri Rwechungura.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, niwakaribishe tena tuendelee na tafakari zetu, mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili. Tunatafakari Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa. Tuanze na utangulizi mfupi. Mnakumbuka vizuri sana tafakari yetu iliyotangulia hii. Tunaendelea na Luka Injili sura ya 12. Tafakari iliyotangulia tulimwona Yesu bado anaendelea na safari ya kuelekea Yerusalemu, na hata Injili ya leo tutakayoisoma ni safari ya Yesu bado anaendelea na safari kuelekea Yerusalemu. Yupo na mitume wake, na humo njiani taratibu anatoa mafundisho ya kuendelea kuwajenga kabla ya kufika Yerusalemu, kupata mateso, kufa na kufufuka. Sasa safari iliyopita tulitafakari juu ya yule mtu ambaye alikuwa ni tajiri. Yesu anatupa mfano ambaye alisema, nimepata mazao mengi, jenga ghala kubwa, niambie nafsi yangu nile ninywe na nipumzike. Na Yesu anatuonya kwamba mali inaweza tusipokuwa makini ikatutenga na Mungu au pamoja na wenzetu. Yule tajiri changamoto aliyokuwa nayo basi ni kumsahau Mungu, hakuwa na nafasi katika maisha yake, lakini hata wale waliokuwa wahitaji, ambalo ni jukumu letu la kimaadili kuwasaidia. Sasa Yesu anaendelea na kututafakarisha juu ya hilo, tutalisikia baada ya dakika chache. Sasa somo hili la kwanza katika tafakari ya Jumapili hii ya leo ni somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima sura ya 18 aya ya 6 mpaka ya 9. Naomba usome utafakari, lakini vile vile somo la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya pili na aya ya 8 mpaka ya 19. Mimi nitasoma Injili na kutafakari juu ya Injili kutokana na muda wetu tunaokuwa nao. Injili ni ya Luka sura ya 12 aya ya 32 mpaka 48. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi weni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, Atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Najiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakapokuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake moja na wasioamini. Na mtumwa yule asiyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya stahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitakuwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Nimesema kwenye utangulizi wangu kwamba Yesu anaendelea na mwendelezo, halafu anahama mada. Mwendelezo katika somo hili, unaona Yesu anawaambia ninyi kundi dogo, wale wafuasi wake, kwamba wauze walivyo navyo na wawapatie wale watu wenye shida. Na anasema kwamba wasiwe na shida, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu tayari wameshaandaliwa ufalme wa Mungu. Kwa unaona anaendelea kuambia kwamba wamtegemee Mwenyezi Mungu, wasitegemee mali. Halafu baada ya hilo fundisho sasa anaanza fundisho jingine jipya, jinsi ambavyo wafuasi wale wanavyopaswa kuishi wakati wanasubiri ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wazi hapa Yesu alikuwa anaanza kuandaa kwamba atatoka duniani, lakini kutakuwa na ujio wa pili. Anawaambia wawe namna gani? Labda tungesema kwamba ni kutumia maneno kwamba wakeshe, wawe tayari. Na hapa anatoa mifano miwili mizuri sana. Mfano wa kwanza tumeusikia akiwaambia kwamba ni sawa na yule bwana ambaye anaenda kwenye sherehe, kwenye harusi, alafu anaporudi watumwa wala anawakuta wanakesha, wanamfungulia mara. Atawapongeza kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Kama wale ambao mna nyumba zenu, unatoka usiku unarudi unamkuta mlinzi hajalala na kufungulia mara moja, unajisikia vizuri. Lakini unapokuta amelala mara unaanza kupiga kelele au unapiga honi kama una gari au pikipiki au unagonga lile geti, ni wazi unachukia. Lakini ukimkuta mlinzi yuko tayari, basi unafurahi kwa sababu amekuwa macho akikusubiri wewe bwana wake au mtu yote ambaye wa nyumba ametoka ni wa nyumba ile. Lakini anaendelea kusisitiza kitu hicho, Anaongelea tena kwamba tukae makini, kwa sababu Yesu anapokuja mara ya pili hatujui ni lini, na analinganisha na mwizi. Na nadhani mazingira yetu kwa wale tunaoishi Tanzania pengine na nchi zingine, sina ufahamu kubwa zaidi kwa sababu hali siwezi nikajua dunia nzima, lakini kama kwa Tanzania sehemu nyingi nyingi vibaka wanapokuja kuiba pengine unakuwa hujajiandaa na hawezi wakakupa taarifa. Ile unaamka unaweza kukuta dirisha lako limevunjwa, vitu vyako vimeibiwa. Sasa Yesu anasema tuwe makini, tusije tukawa kama tukafumaniwa au tukakutwa katika hali ambayo hatujajiandaa, kama yule mwizi anavyotuibia. Bwana akaja akatukuta tuko katika hali ambayo sio nzuri. Katika mazingira hayo ni kama Mtume Petro alikuwa anasikiliza kwa makini, ndipo anamuuliza Bwana, anasema hivi, Bwana, Hiyo mifano uliyoitoa umetuambia sisi tu au na watu wote? Sasa Yesu hampi jibu la moja kwa moja, jibu linakuja kuja mwishoni, ndipo anamwambia juu ya yule sasa bwana anayetaka kusafiri, anachagua mmoja wa watumishi wake, anamwachia kazi, atoa huduma, kuwalipa mishahara na kadhalika. Mmoja anaweza akafanya vizuri akatimiza wajibu wake, lakini mwingine akawa hafanyi kazi vizuri, anawadhulumu, anawapiga na kadhalika, wanawake kwa wanaume. Alafu Yesu sasa ndiye akasema kwamba tuwe makini sasa, na anasema yule ambaye hakutimiza wajibu wake na aliujua atakatwa vipande viwili, maana yake atapata adhabu kubwa sana, kwa sababu aliyajua mapenzi ya Bwana wake lakini asiyatekeleze, asijiweke tayari. Lakini huyu atapigwa sana. Lakini yule ambaye pengine hakujua na kutimiza matakwa yake vizuri sana, huyu atapewa adhabu, lakini itakuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo maana yake Petro tayari hapa alishapata jibu. Maana yake wala kina Petro sasa, mitume wale wa karibu kabisa na Yesu, wale mitume wake wale, ni kwamba wao wamepata bahati ya kujua siri za ufalme wa Mungu, wao wamepata bahati ya kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo, wamejua mambo mengi, na kwa misingi hiyo wawe tayari daima, na wao watadaiwa mengi siku atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa naweza nikalinganisha pengine Yesu hapa anatulenga sisi ambao tu wachungaji, mfano kama mimi padre, mapadre wenzangu, wale tunaofanya utume, pengine tumesoma Biblia sana, pengine tunatafakari maneno kama haya ya tunategemewa kwamba tuyajue na tunayajua, lakini je, tunayatekeleza katika maisha yetu ya kila siku? Wewe kama padre, kama mtawa, sio kama katekista, hasa wale tunaohusika moja kwa moja na kutoa ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wengine. Mimi hapa ninaotoa ujumbe kwako, ninautoa kwako, lakini kwa kiasi gani nautekeleza? Au wewe unayenisikiliza umepata fursa hii ya kupata tafakari hii, ni tofauti na yule mtu ambaye pengine hajapata kusoma ujumbe huu au hakupata tafakari yote ile. Tuko tofauti hapo, kwa tutadaiwa sana kama hatujatekeleza vizuri majukumu yetu vizuri, kuishi vizuri, hatujajiweka tayari, tutapigwa sana, tutapewa adhabu kali. Lakini wale ambao hawakujua, basi mtihani wao utakuwa mwepesi. Wapendwa na taifa la Mungu, Yesu anachokiongelea ni kwamba tujiweke tayari, tukeshe. Kukesha sio kwamba tusisinzie, hapana. Badala yake tuwe makini, tujue kwamba maisha yetu yakoje na tunapaswa kuishi vipi. Na hapo tunatakiwa kutenda matendo mema, tunatakiwa kuwa watu wa sala, kwa sababu katika sala ndio tunaungana na Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa kulisoma neno la Mungu ili tufahamu mapenzi yake Mungu na kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini zaidi tuendelee kulijua neno hili la Mwenyezi Mungu tunalolisoma na kulitenda, tuliweke katika matendo kama nilivyokwisha kusema, tulilinde kwa nguvu zetu zote, lakini mwisho wa mwisho hilo neno tuendelee kulisambaza. Kama injili hatutaitangaza, Yesu hawezi kujulikana. Na katika kumtangaza, katika kumjua katika maisha yetu, tukawashirikisha watu wengine kama anavyokushirikisha, Yesu anazidi kujulikana. Mada hii ya kuwa tayari kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ituguse kila mmoja wetu. Na wewe endelea kujitafakari, ni kwa namna gani katika maisha yangu niendelee kuwa makini, niendelee kujua kwamba Mungu yupo, niendelee kujua kwamba si mimi siishi kama mimi kibinafsi, niko nimeunganika na Mungu, nimeunganika na wenzangu, na hizo pande zote mbili, upande wa Mungu na wenzangu, inabidi niishi vizuri na kwa amani. Na hivyo hata Yesu atakapokuja safari ya pili, atukute sote tukiwa tayari. Tuendelee kuombeana, niombee na mimi naendelea kukuombea, na ufalme wa Mungu uzidi kufahamika na kujulikana kwa watu wote. Nikutakie neema na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.